Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa mengi huko mitandaoni, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wanazidi kujitokeza kulizungumzia swala zima la JUX kupungua. Umeona bwana, swala la JUX kupungua mwili bwana, watu wengi mno wameanza kulizungumzia huko mtandaoni. Hebu msikilize huyu hapa, anaitwa huyu bwana si mwingine bali ni jamaa ambaye ni mmoja kati ya wadau wa mitandao ya kijamii, anafahamika kwa jina la Mifumo. Amekuja kulizungumzia swala zima la JUX kukonda.
Penengu penengu jamani, tulikuamini Priscilla. Sisi tuanze kuomba kupenenguka, kuomba michango kaka yetu arudi. Jamani Priscilla. Ah, so kweli jamani. Kaka yetu ndo abaki kichwa tu. Penengu penengu nawaambia hivi, ndo nimekuja kupata taarifa. Ndo maana kaka yetu sasa hivi hatoi nyimbo. Maana yake ndani kula naambiwa wewe sasa hivi toa, sasa hivi usitoe. Mwanamke nakwambia ndo ana hela kuliko kaka yetu. Na kaka yetu najiuliza kwa nini awe kwenye hela lakini anakonda anabaki kichwa. Jamani, JUX hajawahi kuwa mnene. Hebu tusiharibiane CV. JUX hajawahi kuwa mnene. JUX ni vile vile yupo. Everybody. Yaani ipo disconnected afu nyie wa jamani hao wanani wanavyomsema huko. We JUX is not okay, you coming. Sijui nani inaonekana yani watu yani everything is not okay. Priscilla, tulikuamini. Jamani, mbona ulikuwa vizuri tu jamani? Lakini inaonekana kaka yetu sasa hivi ukimwambia penenguka anapenenguka, penenguka anapenenguka, penengukia huko anapenenguka, penengukia huko anapenengukia. What happened everybody? What is this? Who is this? Is this? Hmm? Yule umeona ameshika hela kaka, lakini anacheka tu ile kwa kulazimika. Eh? Mapenzi hayo, wale vijana mnaotaka penengu penengu za uko nje. Jamani, haya mambo nyie haya. Mtakuja mwache pua nje, mtakuja mwache sura zenu, mtaweka wapi everything, mtaziweka wapi jamani? Si mnaelewa? Hey, mambo ya kutamani tamani huko jamani. Na inaonekana wa Nigeria wana, yani inaonekana wale wana ndio kawaida yao. Tena watumia na viigwe. Geji geji ae ae. Kaka yetu nasikia sijui ndo kaka alimbwata. Yaani nasikia haelewi. Hasikilizi la mwazini wala la mwazina. Kwenye familia yake aka. Fina kaachandala Fina, Fina kaachandala.
Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na Juma JUX. Bwana, huko mitandaoni bwana Juma JUX amekuwa akitrend kweli kweli tokea siku ya juzi mpaka leo hii bado mijadala imekuwa ni mingi sana ambayo inamhusu Juma JUX. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa huko mitandaoni, wadau wanakuambia kwamba bwana JUX hivi karibuni bwana, ukitazama jinsi ambavyo anavyoonekana ukilinganisha na hapo awali kipindi bado hajaingia kwenye ndoa, kama unavyoelewa kwamba hii ndo ndoa ya kwanza kabisa ya Juma JUX. Ni kwamba JUX bwana tunafahamu kwamba amesha date na wasichana kadhaa, lakini this time around bwana ndio aliamua kuoa mwaka uliopita, na tayari wako na mtoto. Mtoto wao anafahamika kwa jina la Prince. Anafahamika kwa jina la Prince Rakimu Mkambala. Bwana JUX ameoa mwanadada kutoka pande za Nigeria, Lagos kule, ambaye anafahamika kwa jina la Priscilla Ojo, ambaye huyu bwana ndiye girlfriend au ndiye wife sasa hivi wa JUX. Kwa kifupi ni kwamba JUX bwana yuko kwenye familia, yani ni baba wa familia ya mtoto mmoja au bwana, na watu wengi sana kiukweli wanaona jinsi gani ambavyo career ya JUX ilivyo elevate, yani imekuwa kwa kiasi kikubwa ghafla tu mara tu baada ya kuoa. Na hiyo bwana ni kwa sababu JUX bwana ameanza kupata support kutoka pande mbili, yani kutoka nchi mbili tofauti. JUX amepata support au anapata support sasa hivi kutoka Tanzania, maana ndo nyumbani kwao hapa, lakini pia vile vile ni kwamba Juma JUX anapata support pia kutoka pande za Nigeria, nyumbani kwa mkewe.
Naam, sasa kutokana na sapoti hizo bwana zinapelekea moja kwa moja career ya mziki wa JUX bwana inazidi kupamba moto, inazidi kufanya vizuri. Amepata followers, amepata streams, anapata views. Yani kwa kifupi ni kwamba support anayoipata JUX bwana sio ya kawaida, kwa sababu ni mataifa mawili tofauti yanamsapoti yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea JUX kuwa one of the biggest artist kutoka pande za Tanzania. Amepia vile vile amepata heshima kubwa sana kutoka kule Nigeria. Umeona bwana, ya amechukua tunzo nyingi, amefanya show, waga anafanyaga show mara kwa mara huko Nigeria, na kubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni JUX bwana aliamua kwenda kukaa Nigeria na mkewe, kwa sababu kote bwana ni nyumbani. Kwa hiyo JUX bwana sometimes huwaga anakuwepo Tanzania, sometimes pia anakuwepo kule Nigeria, anaishi huko. Kwa hiyo hivi karibuni bwana JUX amekuwepo Nigeria, amekaa Nigeria kwa muda mrefu kidogo. Bwana, na wadau wamenotice hilo kwamba JUX bwana amekuwepo huko Nigeria kwa muda kidogo. Sasa kukaa kwa JUX Nigeria bwana kumeibua mijadala mizito kweli kweli, kutokana na appearance ya JUX bwana, inadaiwa kwamba imebadilika. Yani ukimtazama Juma JUX bwana ni tofauti kidogo na vile alivyokuwepo hapo awali, lakini mi naona kwamba ni kitu cha kawaida, yani ni kawaida, lakini Watanzania bwana kwa kuzua mambo, kwa kubeba, kwa kujitwisha mizigo mizito, wameanza kumwandama na kumsema vibaya JUX kwamba amepungua, ana lose weight, anakonda, wengine wakiwa wamefika mbali zaidi wakidai kwamba JUX anadhoofika tokea alivyooa. Kwa maana hiyo basi watu wanaanza kujiuliza kwamba kinachomfanya JUX akonde ni nini, wakati kwa kawaida tunafahamu kwamba vijana wengi wakiamua kuingia kwenye ndoa bwana huwaga wananenepa kutokana na kwamba wanapikiwa, wanakula kwa wakati, bwana wanajaliwa, yani wanadekezwa, wanapendwa, wanaonyesha upendo, wanatolewa stress, hususan pale ambapo unapoamua kuoa mwanamke ambaye unayempenda, basi muda wote wewe unakuwa na furaha kwa sababu muda mwingi huwaga mna spend pamoja. Sasa kwa upande wa JUX watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinamsibu JUX mpaka ana gain, ana lose weight, anakonda kiasi hicho, ukizingatia kwamba lifestyle yake inaonekana bado ni bora kabisa, kwa sababu akitaka kusafiri anasafiri, akitaka kwenda vacation anakwenda na mkewe. Mungu amemjalia mtoto wa kiume mwenye afya. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Juma JUX bwana amejaliwa pia kupata mtoto yani mwanamke mzuri, anapata support kutoka nchi tofauti tofauti mpaka Nigeria na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba sababu inayomfanya JUX kupungua mwili ni nini? Kwa hiyo bwana, katika comment section, katika kila post ambayo JUX anaiweka katika mtandao wake wa kijamii, wadau ni wengi sana wanakuja kuizungumzia au kuzungumzia swala zima la afya ya Juma JUX. Wengi wakidai kwamba bwana JUX amepungua, lakini kumekuwepo na mvutano, kumekuwepo na maneno wakiwa wanatupiana sasa mashabiki, maana mashabiki bwana wamebaki kubishana kutoka pande mbili tofauti. Wa Nigeria wanadai kwamba JUX yupo kwenye diet, ana enjoy life, wabongo waache maneno, lakini pia wabongo wenyewe wamekomaa kudai kwamba JUX amekonda, Priscilla ampikii. Yes, Priscilla ina maana kwamba ni slay queen, sio wife material, ampikii kijana, mbona kijana amekonda kiasi hicho, tofauti na huko zamani wakati hayupo kwenye mahusiano hayo ya ndoa. Bwana, so kumekuwa na mvutano. Nigeria wanasema kwamba JUX ameamua ku lose weight mwenyewe, labda anafanya diet, lakini upande wa pili bwana, wabongo wanataka JUX anenepe. Kwa hiyo wamekuwa wakimdondoshea madongo na kuhoji kwamba tatizo ni nini, mkewe ana shida gani, apiki au ni nini shida? Kwa hiyo bwana, kumekuwepo na vuta ni kuvute huko kwenye comment section katika kila post ambayo Juma JUX anaiweka katika mtandao wake wa kijamii. Umeona bwana eh? Na kama unavyoelewa kwamba bwana wabongo hawana dogo. Kwa hiyo hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina trend kweli kweli huko mitandaoni. Wadau wanakuambia kwamba JUX nini kimemsibu. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza ambazo zinathibitisha hiki ambacho ninachokwambia. Bwana, kuna watu wanasema kwamba bwana JUX, kuna comment hapa, kuna watu wamekuja wameandika kwamba kwa mfano hapa anaitwa Jasmine 4124 amecomment hapa katika page ya JUX akiwa ameandika kwamba wewe bidada hapa, huyu ni bidada huyu amekuja kucomment hivyo katika page ya Juma JUX. Amekuja hapa ameandika kwamba wewe konda tu, alafu kesho kutwa wanakualika harusi nyingine, Kimbia baba. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu JUX yuko kwenye ndoa au yuko kwenye diet? Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba alafu wewe mbona umekonda au wanakunyonya damu? Kuna mtu mwingine amesema kwamba Mama Rakimu anafeli wapi, mbona kijana anapurura, anapururuka, anapungua hivi? Unaona bwana, eh? Kuna mwingine anasema bwana, mtu ukikonda sijui kwa nini sikio linachomoza linaonekana kwa urahisi zaidi. Kuna mwingine hapa anasema bwana, jamani naombeni mumlishe kaka yetu, naona anakonda sana. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, mbona umekonda wewe hutunzwi? Yaani hata ex wako akikuona hashtuki. Kuna mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, tatizo ni kwamba ukimgusa tu JUX unachambwa na Wanigeria wote.